Hello guys, watu wa Mungu, ninawashukuru sana. Niko mzima, nafurahia katika Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu na nina furaha. Hata ukinitazama nina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana na ninawashukuru sana nyinyi ambapo mmekuwa pamoja na mimi, mmenisupport, mumesubscribe na mumeshare. Mungu awabariki sana. Yaani, wacha nikwambie, kile kitu ambacho unachohitaji mbele za Mungu, Mungu atume malaika. Saa hii, saa hii, sio kesho, saa hii Mungu akutumie malaika. Hata kama umelala, najua ukiamuka utanisikiliza. Aya, mwengine wajalala. Nakwambia hata ukiamuka tu hivi, ukute malaika amefanya jambo kwa hiyo nyumba yako. Mimi nakwambia. Yaani Mungu afungulie, akufungulie anga, Mungu afungue anga, Mungu afungue mbingu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mvua ya baraka inyeshe kwa jina la Yesu. Mvua ya baraka inyeshe kwako katika jina la Yesu Kristo. Subscribe na ushare. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza ndiyo unanisikiliza, nitazame tu hivyo, wacha kupita, wacha kupita. Like, subscribe na ushare kwa watu watano, na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda sana. Mungu awabariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Otherwise, mi nipo na niko mzima, nafurahia katika Bwana. Sasa hivi kuendelea na mbele, tutazidi kuwa pamoja na ibada itaendelea kama kawa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tuweze kushukuru ili tuingie katika neno, na ninajua Mungu atatubariki. Tuombe pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, katusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, Bwana, tunaanguka katika mbinguni mwako Jehova. Baba, tunatubu, katusamehe dhambi na makosa. Tumekosa Baba wa mbinguni, tumekosa kwa watu na tumekosa kwako Baba, tumekuasi tukijua na mengine hatukujua. Baba, tusamehe, tusamehe dhambi zetu zote, hata kule ambapo Baba wa mbinguni tumehukumiwa na watu, kule watu wametuwekelea, na kule Baba tulifanya ukweli. Baba, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe. Damu iliyomwangika msalabani Bwana wa mbinguni iwe juu ya maisha yetu, ikatutetee kwa jina la Yesu Kristo. Katika hii dunia ambao Baba wa mbinguni tunaishi imejaa maovu Baba, na shetani ako humu humu. Mungu wa mbinguni anatawala na kuzunguka maisha yetu, bali tuko mbinguni mwako Baba, ukatusamee, ukatujalie, ukatukumbuke Mungu wa mbinguni. Nimetubu kwa sababu ya kila mmoja yote ule anayonitazama, na nimetubu kwa sababu ya kila fans wote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tusamee, sisi ni wenye dhambi, hata hatustahili kamwe mbele ya uso wako mtakatifu. Tusamee, tusamee Baba, tusamee, tupe Roho Mtakatifu Baba, Mungu wa mbinguni dadii Bwana, tufanye kadiri na mapenzi yako Ridima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Masaa haya Baba ni saa 7 na ni saa 7 za usiku ambapo Baba kunaenda kupambasuka, tuingie Sunday Jehova, siku ya Sunday, asubuhi ya Sunday Baba, usiku huu tushaanza, lakini hakujapambasuka, ni usiku wa manane. Baba wa mbinguni ushiaye milele, neema yako ikatutoshe, nguvu zako Bwana wa mbinguni sikatujaze katika jina la Yesu Kristo. Tujaze na Roho Mtakatifu, tujaze na Roho wa maombi, tupe malaika wa maombi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Baba, tunamkemea shetani wa kupinga Injili, tunamkemea shetani wa kupinga Yesu Kristo katika maishani mwetu. Tunamkemea ibilisi yule anayoinuka kinyume na maombi haya, tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuita utukuzwe, uinuliwe na upewe sifa ndani ya mioyo yetu. Sisi Baba wa mbinguni ni matope tu Baba, bila wewe hatuwezi chochote Baba, tunaanguka katika mbinguni mwako Baba, ukaonekane, ukatende na ukatemelaki Jehova. Huyu mama anaomba pamoja na mimi Baba, usimuache, njibu maombi yake, mpe kile kitu ambacho anachotaka kwa jina la Yesu. Maana wewe ni Baba, unasema tukikuomba utatupa Baba, tukikupa mahitaji yetu utayatimiza dadii. Baba, tenda mema na makuu na maajabu, maana ni wewe tu Jehova Jire, Jehova Shama, Shalom, Shalom, Redeemer, hakuna kama wewe. Mungu wa mbinguni tunasema asante, asante, asante Jehova. Thank you, thank you, thank you God, thank you Redeemer. Ani kwa jina la Yesu Bwana wa mbinguni tunaomba na hata kukushukuru zaidi. Amen. Ukiwa tu hapo na mikono yako miwili inyooshe, ukampigie Bwana Yesu makofi. Hiyo tu ndio sadaka ambapo unaweza ukampa Mwenyezi Mungu, sadaka ya makofi. Mpe Bwana Yesu makofi, sadaka, mpigie Bwana Yesu makofi, maana ni mfalme katika maishani mwetu, na bila yeye hatuwezi chochote. Hapo tumefika, tunasema ni kwa nguvu zake na ni kwa neema zake, kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, ubarikiwe sana, ninakupenda na ninakupenda sana. Jinsi wewe hujui jinsi ambapo unavyonifurahisha. Unanifurahisha sana, by the way, unanifurahisha sana. Mungu yule ambaye ameniita na Mungu yule amenibariki, amenipa mme, amenipa watoto, amenipa familia, amenipa kibali na amenibariki. Kwa hapa ambapo nipo, huyo Mungu pia na aje kwako akufanyie jambo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na Mungu akitusaidia sana tutaendelea. Bwana anyoshe mkono wake kwetu, tutazidi kuwa pamoja kwa neema zake kutoka sasa kuendelea. Tutarudia ile maombi ambao tulikuwa nayo kila, kila siku usiku, hata kama tutakuwa tunatumia 15 minutes lakini najua Mungu atatubariki, atatubariki, atatubariki. Si ni watoto wake na yeye ni baba yetu. Mbarikiwe sana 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 sana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ero kamano, ero kamano, ero kamano, ero kamano. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, unaweza, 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 unaweza. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Ero kamano, ero kamano, ero kamano, ero kamano. We mwega, we mwega, we mwega, we mwega. Asante Yesu, Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. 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 Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Wacha tuingie katika neno. Na ninajua Mungu Baba atawabariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai.
Neno baba.
Wewe usha subscribe, naomba uweze kulike na ushare, na ninajua Mungu Baba atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na nitaanza kusoma. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Bwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Baba, tunaenda kusoma neno hili, tupatie kufahamu na kuielewa Baba. Mungu, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu Baba. Mungu, tengeneza hata mioyo yetu Mungu wa mbinguni. Neno hili liwe baraka kwetu sisi wote Baba. Neno hili liwe funguo na neno hili lituletee baraka Baba. Neno hili lifanye tupate kufanikiwa katika ndoto zetu, njia zetu tufanikiwe, fishoni zetu Baba wa mbinguni tufanikiwe jinsi ambapo tunavyotaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele na kushukuru. Amen.
Ndekala ndio.
Nataka tuweze kusoma katika kitabu cha Waamuzi, na ninajua Mungu Baba atatubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na nitaanza kusoma katika kitabu ya Waamuzi 13 mstari wa 2. Nitaanza kusoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wandadi, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Mstari wa 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa ni tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Mstari wa 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Mstari wa 5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni yake, ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Watu wa Mungu, Mungu anazungumza nasi katika kitabu ya Waamuzi 13 kuanzia mstari wa 2, tumesoma mpaka mstari wa 5. Mungu anatufundisha kana kwamba Bwana anatupa mfano na mtu mmoja alikuwa anaitwa Manoa, na alikuwa na mke wake mmoja. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Inasema Manoa alikuwa na mke mmoja, na huyu mke mmoja wake walikuwa wamekaa bila kupata watoto. Na neno la Bwana linatuambia kana kwamba alikuwa tasa, hakuwa anazaa watoto. Na katika neno la Mungu linatufundisha hata kama alikuwa tasa, bado Mungu alikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Manoa alikuwa tasa na hakuwa anazaa, na malaika wa Bwana akamtokea mke huyo akamwambia, wewe ni tasa na uzaangi, lakini angalia, utalichukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, naye ndiye atakuwa kiongozi, ndiye atakuja kuokoa wana wa Israeli kutokana na mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anazidi kuzungumza na sisi. Neno la Bwana linazidi kutuhimiza. Nataka ujue ukiwa hapo ulipo, wewe na mume wako, wewe na familia yako, unaweza kuwa wewe ni mama kama mimi na unafanya bidii sana kumtafuta Mwenyezi Mungu, unafanya bidii sana kuomba, na katika kuomba kwako na katika kumtumainia Mungu na kukaa ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, wewe hapo unaweza ukafanya mume wako ama watoto wako Mungu akawashukia. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, niambie hai, nijue tuko pamoja. Maana ukisoma hili neno vizuri, linatufundisha Manoa alikuwa mzee ambapo alikuwa mzee mwaminifu mbele za Mungu. Lakini nataka ujue hata kama alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na alikuwa mzee mwanaume ambaye amemcha Mungu, na hata kama mke wake alikuwa amekosa mtoto, mke alikuwa tasa. Hakuwahi kaa kando na njia za Mwenyezi Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Nataka usome kitu hapa katika ile neno. Hata kama mke wa Manoa, malaika wa Mungu alimshukia, akazungumza naye kutokana na ile na zile changamoto ambazo alikuwa nazo ama shida ambao alikuwa nayo. Nataka ujue si yeye alikuwa amesimama na msingi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manoa ni yeye ambaye ni mume wake, alikuwa amesimamisha wokovu katika ile nyumba. Manoa huyo mzee ni yeye alikuwa amesimama na wokovu na maombi, lakini katika malaika aliposhuka, hata ukiendelea kusoma hilo neno vizuri, malaika hakumshukia Manoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa unaomba, unaweza kuwa kuna jambo fulani imekusonga kutoka kwa nyumba yako, hapo mahali ulipo wewe na familia yako, wewe ni mzee na unanisikiliza, unaweza kuwa kuna mambo ambaye inayekusumbua ndani ya familia yako, na ukawa umemcha Mungu sana, lakini ukiangalia ndani ya familia ya kwenu, mahali umesaliwa, ndugu zako wote, hakuna mtu mmoja hata anayesongea karibu na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuja unakuta, ukiangalia upande wa kushoto ni wewe hupo tu, hapana mwingine. Ukirudi uangalie ndani ya nyumba yako, ndani ya mume wako na watoto wako, ni wewe unayetafuta Mungu peke yake. Ukiangalia ni wewe umeokoka, ukiangalia ni wewe umesimamisha wokovu katika ile nyumba. Na katika kuomba kwako, wewe unasikianga watu wakisema, niliota malaika wa Bwana akiwa amenishukia, Mungu alinitokelezea akaniambia hivi na hivi na hivi. Wacha nikuambie, wokovu wako haupotei bure, kwa sababu katika kusimama na Mungu unaweza fanya mke wako katika zile shida ambazo unazo, mke wako malaika akamshukia. Wakati mwingi ni kwa nini wanawake, sisi wanawake unakuta sisi ndiye waombaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unakuta wamama hata ndiye wanaosimamisha ibada, ndiye wanayefanya hata kanisa isimame na kanisa isonge mbele, na bado hao hao tu ndio unakuja unakuta shetani anawatumia kuangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hapa, huyu mzee alikuwa mcha Mungu Manoa. Ukiendelea kusoma vizuri utakuja kuangalia uone hakuna mahali Manoa alishukiwa na malaika wa Bwana. Yeye alikuwa tu kazi yake ni kutafuta Mwenyezi Mungu na kuangalia njia zake siko aje pamoja na Mungu. Lakini kumbe wakati ule yule mzee anaoenda kanisani na kutoa sacrifice na kutoa fungu la kumi, yeye malaika hamshukii, lakini malaika anashuka kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ama wewe unaonisikiliza na unayenitazama, unaweza kuwa kuna ile dhabihu ambaye umekuwa ukisongesha mbele za Bwana, kama kufunga siku 7 ama kufunga siku 17 ama 14 days, ukaenda mbele za Bwana. Unajua hiyo ni dhabihu, hiyo ni dhabihu kubwa sana, hiyo ni sadaka kubwa sana umeitoa mbele za Mungu. Lakini unapo ile familia yako unapoililia kila wakati, unapoitana kila siku kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya ndugu zako, Mungu anaweza kuja na akose kupitia kwako, lakini akuje kwa sababu ya familia yako. Ili neno linanifunza jambo moja mimi, kwa sababu Manoa alikuwa mtu ambaye hata ukiendelea kusoma pale chini kidogo, yeye alikuwa mtu wa kutoa sacrifice. Yeye alikuwa anatoa kondoo ya kuteketezwa, kondoo ya msamaha, ni yeye alikuwa anasongesha mbele za Mungu. Lakini maajabu ni malaika alikuwa anakuja kwa mke wake, hakuwa anakuja kwake. Unaweza niambia ni kwa nini? Wacha nikuambie, wakati mwingi wanawake unakuja unakuta tuko na wakati wa kutafuta Mwenyezi Mungu, na mwanamke ni chombo kidhaifu, ni chombo chepesi sana. Mungu anaweza akakitumia wakati wowote ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kuwaambia wamama, amkeni. Amkeni muanze kuomba, amkeni msimamishe ibada. Bwana Yesu asifiwe. Amkeni muanze kulilia familia zenu. Usiangalie familia inaenda hapo ukuje ukufe moyo useme mimi nitaondokea hii familia. Wewe simama. Unaweza kuwa wewe ndiye Manoa, wewe ndiwe utafanya malaika ashuke kwenye nyumba yako na atoe utasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema hivi, malaika wa Bwana alimkujia yule mwanamke na akamkujia yule mwanamke na akamwambia, wewe uzaangi na wewe una watoto na wewe watu wanakuita tasa, lakini angalia, kuanzia sasa utabeba mimba na utabeba mimba ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa utasa wako si mtoto. Na wewe unaonisikiliza hapo, wewe mzee, unajua Wako azaangi. Unajua kwa ndoa umekaa miaka 5, miaka 3 hata zaidi, pesa munazo, mali munayo, lakini hamuna mtoto. Wacha nikuambie jioni ya leo, usiku huu wa leo, masaa haya, malaika wa Bwana Mungu amtume kwako, hata kama wewe umelala, hata kama wewe umekaa chini, ikiwa wewe ni mzee unanisikiliza, sikia meseji hii. Ukiwa wewe ni mama na unanisikiliza, malaika akuje kwako, ubebe mimba, upate mimba ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ubebe mimba. Maandiko inasema malaika alizidi kushuka ndani ya yule mwanamke na akamwambia, angalia, utabeba mimba. Nataka kukuambia wakati ambapo mwanamke ameolewa kwa mboma na akakuja akakosa kuzaa, yule mwanamke ananga kibali katika ile mboma. Yule mwanamke wakati mwingi anakataliwa, wakati mwingi anadharauliwa, matusi inakuwa mengi, masengenyo hata ndani ya familia anasengenywa sana. Yule mtu umbaki na mama yake tu, hata inafika mahali hata mama yake mwenyewe aliyomzaa anamwevuka. Inafika mahali kijana anapewa mawaidha na watu, anaambiwa ondoka uende uoe. Nataka tuelewane hapa na ushike hili neno vizuri. Wewe ambapo hauna mtoto, wewe ambapo hujawahi pata mimba, hili neno ni yako na umefika mwisho, unaona ni kama Mungu alikuacha sana sana. Kwanza madharau umeonyeshwa mengi sana sana. Wacha nikuambie, kila jambo inakuanga na sababu, kwa sababu huyu mwanamke kama angekuwa tasa, malaika wa Bwana hangemtokelezea. Hata yule mtu aliyokuja kwake na akampea maneno, walikuja kujua baadaye na mume wake na mume wake Manoa, walikuja wakajua huyu ni malaika wa Bwana. Hawakuwa wanajua, walikuwa wanafikiria ni nabii, walikuwa wanafikiria ni mtu wa kawaida, lakini baadaye walikuja kujua, haya, huyu ni malaika wa Bwana, Mungu amemtuma kwa mke wangu. Ukiona yule mwanamke Mungu akituma malaika kwake, unafikiria yule mwanamke alikuwa amepitia mashida gani? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, malaika, hata ukisikia mchungaji akisema ama nabii, malaika wa Bwana alinishukia na akaniongeresha. Malaika wa Bwana ashukangi kama hujapitia mashida. Ni lazima upitie changamoto fulani. Hata dhahabu ili iwe dhahabu, ni lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hivyo mimi ninaangalia kwa mtazamo wangu wa karibu sana, ninapotazama kwa haraka haraka, naona yule mwanamke alikuwa na machozi sana, yule mwanamke alilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke alidharauliwa. Hata maandiko ni venye tu ijatuambia, haikosi Manoa kuwa alienda nje kwenda kutafuta mke mwingine, lakini bado mtoto akakosa, kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu. Unaweza kuniambia ni kwa nini Manoa malaika hakumshukia? Na Manoa kazi yake ilikuwa kumtafuta Mungu. Manoa alikuwa ni kwenda kuchukua sadaka na kutoa kwa madhabahu, lakini hakuwahi jua hii sadaka ambao ninayetoa, baraka zinapokuja kwangu sitapitia kwa mke wangu. Yeye hakuwahi jua. Wakati mwingine sisi wa mama ni sisi tunashikilia mamboma. Ukiachilia mboma yako, unakuja unapata mboma yako imesarabatika. Lakini hata kama mume wako atakuonyesha madharau, hata kama watu wa mboma atakudharau, hata kama watu watakuinukia, lakini usimame tu na uaminifu mama. Lazima Mungu afanye jambo kwako. Sijawahi ona mwenye haki akiwa ameachwa. Sijawahi ona mwenye haki amemuomba Mungu, Mungu akamnyamazia. Hapa tunaongea hili neno linanifunza mimi. Mwanamke wakati alipoambiwa atabeba mimba, pale chini tukiendelea kusoma tutakuja kuangalia. Hata wewe chukua Bible yako na usome katika kitabu ya Waamuzi 13 mstari wa 2 mpaka 6 na uendelee huko chini, ukuje kuona wakati alipata yule mtoto alifuatilia zile amri ambazo Mungu alimpatia, kwa sababu malaika wa Bwana alimwambia hata kama utapata Mimba, jihadhari sana, usikunywe divai, usikunywe kileo, usikunywe kitu yoyote kimbaya na usifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari sana na kuomba. Yule mwanamke aliambiwa jichunge sana na kuomba. Wakati mwingine, wacha nikuambie, yale maroho ambapo yamekufunga wewe usipate mimba, wakati ambapo umekuja umepata mimba, yale maroho ni lazima yakuje kukufuata. Kama ni mchawi aliyosimama akakufunga wewe usipate mimba, kama ni mchawi aliyobeba nguo yako na akapeleka kwa mganga, kama ni mchawi aliyosiangalia siku zako za mwezi akaona wacha kufunge, huyo mchawi hakukufunga bure. Huyo mchawi ili ile misimu ikumbali kukufunga wewe, misimu ya gizani ama malaika wa kusimu, ni lazima angetumia pesa, sadaka fulani. Bwana Yesu asifiwe. So yule mtu alikuwa anajitoa sacrifice. Ndio maana malaika anamuonya huyu mwanamke, anamwambia utabeba mimba na utabeba mtoto wa kiume, na huyo mtoto ndiye atakuja kukua mfalme, atakuja kuokoa wana Israeli kutoka kwa vita ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa hivyo, aliambiwa mimba ile utakapoibeba kaa katika maombi. Na mimi ninakuambia baraka katika ile shida ambao saa hii unapitia, Mungu atakuja kukuokoa kwenye hizo shida. Mungu atakuja kukuokoa, kukutoa katika hizo shida ambazo unazo. Mungu atakuja kukutolea hiyo utasa, hiyo utasa ya umasikini, hiyo utasa ya magonjwa, hiyo utasa hiyo ambao unaona inakufuata, hiyo Mungu anakuja kukuondolea. Mungu akutumie malaika hapo ulipo. Na maandiko inasema alivyoambiwa atabeba mimba, aliambiwa kaa katika maombi. Kwa sababu mimi ninakuambia hivi, baraka ambazo Mungu ataenda kukupatia, ukikuja kujua kuna kazi mahali unaitiwa, wacha kushinda ukipayuka payuka. Wakati mwingine baraka zetu zinatupotea kwa sababu hatuna breki ya ulimi. Unakuja unajua muujiza fulani unaenda kutendeka. Kuna mtu wetu ako ng'ambo na anakuja na ameniambia atanitumia pesa, ataniwekea pesa kwa mbanga, lakini wewe unaenda unaona marafiki zako unaanza kuwaambia. Wale marafiki haujui kama shetani anayekukufunga ako ndani yao. Hapo ndipo unakuja unafungwa. Wakati mwingine ambia Mungu akupatie mdomo yako ikuwe na black, wache kushinda ukitangaza. Ndio maana yule mwanamke aliambiwa na Mungu na malaika, jihadhari sana na kuomba katika ile shida ambaye unapitia. Mimi ninakuja kukuambia hivi, yule shetani ambaye ameingililia hapo, yule ibilisi na yule andui amesababisha upitie yale mambo saa hii unapitia. Usifikirie wakati ambapo malaika atakuja akubariki ati utakaa tu hivyo. Ni lazima uendelee na maombi ili uweze kuweka security, ili uweze kusimamisha ulinzi, malaika walinde baraka zako siendelee na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke aliambiwa wewe utabeba mimba na yule mtoto atakuja kuokoa wana wa Israeli. Na mimi nimekuja kukuambia mimba ambayo utaenda kubeba saa hii, ambapo ni mimba ya baraka, ni mimba ya kuona mema, hiyo mimba itunze. Usiambie wengine una mimba, usiambie watu nimebakisha miezi 2 niweze kujifungua, usiambie watu nimeenda skani nimepata nimebeba kijana. Mungu anajua ndio umebeba kijana, na yeye ndiye ametuma malaika akakuwakilisha. Kwa hivyo wale waliokufunga mwanzo usipate mimba, usifikiri kama watakuachilia, bado wataendelea kukimbizana na wewe. Ndio maana Mungu anakuambia kaa ukiomba, jihadhari na kuomba. Na huyo mtoto utakapomzaa usikubali hata anyolewe kichwa chake, usikubali hata wembe upite kwa kichwa, usikubali hata kinyozi apelekwe, usikubali kabisa. Tunza huyo mtoto mpaka ukuje kumleta mbele ya madhabahu, mbele ya kuhani, aweze kupakwa mafuta, aweze kuwekwa anointing, aweze kuwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe.
Baraka ambazo Mungu anaenda kukubariki ni lazima ukuwe na ulinzi. Kwa hivyo mimi ninakuombea. Kuna jambo ambaye imekuwa ikijirudia kwako, unakuja unaomba, shida inaondoka, unabarikiwa, lakini zile baraka hazikai kwako. Ni kwa sababu una mdomo sana. Wacha mdomo, wacha kushinda ukipayuka payuka, wacha kutapika tapika mambo ya kwako. Mambo ya kwako, piga magoti na umuite baba. Baba ni baba yetu na atasikia, atapokea hitaji yako. Mwambie Mungu akupe ulinzi katika baraka zako. Ni baraka za ndoa, si hata kupata ndoa na uweze kukaa katika ndoa, hiyo ni baraka. Mwambie Mungu akupe mlinzi. Wewe mimi nimekuambia, wewe hujawahi beba mimba na umekuwa ukipitia changamoto mingi. Mimi nimekutabiria beba mimba kwa jina la Yesu Kristo. Wewe watu wanakuitanga tasa, na kuambia kwa jina la Yesu, nimekuombea na nimekutabiria, pata mimba saa hii. Nenda upatane na mume wako na immediately upate mimba kwa jina la Yesu, na ubebe mtoto, mtoto ambaye atakuja kuokoa watu wa kwenu kutoka kwa vita. Maana Mungu alimwambia yule mwanamke, utabeba mimba na hiyo mimba, huyo mtoto atakuwa ni mtoto mzuri sana wa kiume, na Mungu atakuwa amemchangua. Lakini ujue yule mtoto Mungu amemutenga kando ili akuje kuokoa wana wa Israeli, wanapigwa sana na Wafilisti. Mimi nimekuja hivi kukwambia na ninakutabiria, mimba ambaye utabeba ni mtoto ambaye atakuwa ni wa baraka, na ni mtoto ambaye atakuja kukuondolea aibu wewe, ni mtoto ambaye atakuja kuleta heshima kwenu, ni mtoto ambaye atakuja hata kuwajengea, ni mtoto ambaye atakuja kutengeneza anga za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Utarudi kuitwa tasa tena. Ninaongea na wewe mwanaume, wewe ambaye hauzaangi, ambaye unajua umeoa bibi na umekaa na yeye, unaona tu watu unashindwa ni nini. Usifukuze huyo bibi, huyo ndio wako. Mimi ninakutabiria kwa jina la Yesu, utasa uondoke kwenu, utasa uondoke kwa mke wako, utasa uondoke kwa mapenzi yenu, utasa uondoke kwa maisha yenu, utasa wa kipesa, utasa wa umasikini, utasa huo wa kukosa mtoto, utasa huo wa kukosa kuzaa, huo uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Yule malaika alimwambia mwanamke yule, omba, omba, kaa kwa maombi na angalia usikule kitu yoyote ambao kimejanisi. Wacha nikuambie, kuna watu ambaye inafika mahali upande wa kwenu, ikifika mwaka mwezi wa 7, mnaenda mnachinja ng'ombe ama mbuzi, mnatoa sacrifice, alafu mnaanza kukumbuka kwa mtu yule ambaye aliyokufa, awe ni shosho, awe ni kuka, awe ni baba mkubwa, ni baba mdogo. Sasa chakula kama kile ndicho ambacho huyu mwanamke anaambiwa na malaika wa Bwana, usile chakula kile, maana ile ni ujangili kabisa. Ni kumaanisha aliambiwa jihadhari. Kwa hivyo wewe ninakuambia, hata unapoenda kubeba mimba hii, hata unapoenda kubeba baraka hizi, kaa katika maombi ili uweze kujihadhari na kile kimbaya chochote kile, maana bado wale watu ambaye waliokufunga wewe usipate mimba bado watazidi tu kukufuatia. Lakini ukijihadhari na maombi, malaika watakuwekea backup, malaika watakuwekea cover. Hakuna vile ambapo wale watu watakuja kukufuata kwa jina la Yesu Kristo. Ni ugonjwa, ni operation, ni nini, yule mtoto hatadhulumiwa kabisa, na atasaliwa akiwa na afya, na wewe mwenyewe utakuwa na afya, na kupitia kwa yule mtoto utapata baraka, utapata kuitikilika, na yule mtoto ndio atakayefungulia watoto wengine wakuje kwa jina la Yesu Kristo. Wafilisti watakuja kupigwa na huyo mtoto. Wacha nikuambie, yale madhabahu imekuwa ikiwasumbua kwenu, wewe ndiwe ambaye unabeba mtoto wa kukuja kuwaokoa na kukuja kuwaokoa kutokana na mikono ya vita. Kama Wafilisti walikuwa wanapiga wana Israeli sana, lakini Mungu alimwambia yule mwanamke, hebu nikuulize kitu. Wanawake pale walikuwa wamezaa sana katika ile nchi, lakini naye Mungu, mbona Mungu hakutuma malaika ndani ya wale wanawake?
Mungu alituma malaika ndani ya yule tasa ambaye yule anaodharauiwa. Wacha nikwambie, hata kama umekaa miaka ngapi, Mungu anaenda kukutumia muujiza wako. Mungu anaenda kukufanyia jambo kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umepewa matusi aina gani, haijalishi mume wako amekusaliti mara ngapi, haijalishi mume wako amekuchiti namna gani, ati kwa sababu hauna mtoto anajaribu kutafuta mtoto kule nje, lakini hajui yule mtoto ambaye atakayetoa aibu kwake ni wewe umebeba. Kwa jina la Yesu. Wewe angalia yule mwanaume alitafuta Mungu sana, lakini malaika wa Mungu hakumshukia. Malaika alishuka kwa mke wake. Unaweza niuliza ni kwa nini? Unaweza niambia ni sababu gani malaika hakumshukia Manoa? Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitoa sacrifice, yeye alifunga, yeye aliomba, lakini malaika hakumshukia. Malaika alishuka kwa mke. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia wewe ni mwanamke mwenzangu, umepitia mangumu, umepitia mauchungu kwa sababu umekosa mtoto. Na kuambia mimi mwenyewe Mungu amenibariki na watoto, hata wewe mbarikiwa na watoto. Ninakutabiria utasa uondoke. Nimefungua mishipa zako kwa jina la Yesu, na nimeweka mtoto kwa jina la Yesu. Nimekupatia mtoto wa kiume, nimekutumia malaika kwa nyumba yako, nimekutumia malaika hapo umelala, nimetuma malaika ndani ya majina yako, nimetuma malaika ndani ya anga yako, wewe upate kufunguliwa, wewe upate kubarikiwa. Pata hiyo mimba ambao unataka, pata mtoto wa kiume, pata mtoto wa kiume yule ambapo atakuja kutoa aibu kwenu. Mungu hakusema mtoto wa kike, inasemekana mtoto wa mwanaume, mwanaume yule ambaye atakuja kuwaokoa wana Israeli, mwanaume yule ambaye atakuja kuokoa nyumba yenu wewe, atakuja kukutolea aibu kwako. Umedharauiwa na baba mdogo, umedharauiwa na father in law, umedharauiwa na mother in law, yani wewe umedharauiwa mpaka na ndugu zako, kwa sababu wewe ni tasa, hata hawakuoni wewe ni mtu, hata wamekutengenezea majina mengine ati kwa sababu wewe ni tasa. Mimi nimekuja kukuambia utasa wako na uondoke kwa sasa, utasa wako na uondoke kwa jina la Yesu, utasa wako na uondoke in the name of the Jesus. Na kutabiria kwa jina la Yesu, hapo ulipo nimeamurisha malaika, nimetuma jeshi ya malaika, hata sio malaika mmoja, nimekutumia malaika, anga yako ifunguke, kizazi chako kifunguke, upate watoto, madharau iondoke. Mimi ni mama, ninajua mama anapokosa mtoto jinsi ambapo maisha inampeleka, haimpeleki mzuri. Hata wengi huondoka kwa ndoa, hata wengi hudharauiwa, hata wengi wanaletewa wanawake kwa nyumba ati kwa sababu, yani wacha nikuambie, hili neno halijatufunulia vizuri, haijasema kabisa yule mwanamke alipitia changamoto gani, alipitia madharau. Wacha nikuambie, hata kama huyo mume ameokoka, ni lazima upitie changamoto, lakini wakati wa Mungu ukifika, lazima Mungu amtume malaika. Ni wangapi wamepata watoto na wakutumiwa malaika? Ni wangapi walipata watoto wakawasomesha lakini hawakusaidika? Lakini hebu angalia huyu mwanamke ana mtoto, na wamama wote walikuwa wamezaa katika kijiji, hata wengine wamesoma mpaka ma university, wengine wamesoma sana, lakini malaika wa Mungu hakutumwa pale ndani ya wale wazazi. Mungu alichagua huyu mzazi ambaye ana, huyu mzazi analia, Mungu akamtuma kwake kwa jina la Yesu, na akamwambia wewe ni tasa na hata unanga watoto na hata uzaangi, lakini angalia, utabeba mtoto na utabeba mtoto wa mwanaume, lakini ujiadhari na maombi. Sasa mimi nimekuja kukuambia wewe uzaangi na wewe ni tasa, beba mimba, nimekutumia malaika, beba mimba, utazaa, utabeba mtoto na utazaa, na huyo mtoto atakuwa mfalme, atatoa aibu kwenu, atatoa vita kwenu. Unaona hiyo vita, unaona watu wanapigana kwenu kwa sababu ya mashamba, unaona hiyo vita, unaona watu wanamalizana kwenu. Yule ambaye Mungu amemchagua ni wewe unaye, hata kama wewe ni tasa, hiyo jina ya utasa nimekuondolea, nimekuita mama ya watoto wengi kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtoto mwanaume umbebe usiku wa leo, masaa haya umbebe, Nimekutabiria na nimekutumia malaika, hautaitwa tasa tena, hautadharauliwa tena kwa jina la Yesu. Nimekuvua hiyo nguo waliokuvalisha, nimekuvua hizo viatu waliokuvalisha, hiyo majina wamekubandika nimekuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Utasa uondoke kwako, utasa uondoke kwa ndoa yako, utasa uondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni tasa, auoleangwi, aupendwi, unachukiwa. Huo utasa uondoke, huo utasa uondoke. Ila nakuambia kama yule malaika aliyomwambia yule mwanamke, kaa katika maombi, kaa katika maombi, usichanganyike na watu ambaye wanaenda kutoa sacrifices za dunia. Usichanganyike na watu ambaye wanaenda kufanya ukumbusho. Hiyo ndio ambao unaweza jiuliza, huyu mwanamke aliambiwa na Mungu, usikunywe divai, usikunywe kileo chochote, usikunywe pombe, usichanganyikane na kikundi cha wambaya, usiingie kwa mikono ya waovu. Wewe jitenge na ukae katika maombi, ukae na utakatifu, maana huyo mtoto mwenye umebeba ni lazima umulinde na maombi, kwa sababu ni yeye atakuja kutoa aibu kwenu. Hiyo aibu hivyo ambapo unaona mango zako wanapigana wanamalizana, hivyo ambapo unaona mama yako anamalizwa, hivyo ambapo unaona vita imechacha huko kwenu, hiyo vita na hiyo vita ambapo bado unaona imechacha kwako itakuja kuisha kupitia kwa mtoto ambaye umebeba kwa jina la Yesu. Baraka hizo ni lazima ujihadhari katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ukae katika maombi kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wafilisti watakuja kuondoka kupitia kwa huyo mtoto. Israeli itakuja kukombolewa. Israeli ni familia yako, Israeli ni mume wako, Israeli ni watoto wako, Israeli ni ndugu zako. Na kuambia wewe ni mama, unaangaliwa na familia wengi, wote watakuja kukombolewa na mtoto yule ambaye ni wa kiume, unaenda kumbeba na utakuja kumzaa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekutabiria wewe unaonisikiliza na unaonitazama, amini Mungu. Neno hili si bure. Mungu ameleta na sababu, na Mungu ataenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umelala, unapoenda kuamuka, patana na huyu malaika na akupe kile ambacho unachotaka, akuondolee aibu, akuondolee utasa kwa jina la Yesu Kristo. Hata machozi unalia, huo ni utasa, Mungu na auondoe. Hizo shida unapitia, hiyo vita unapitia, Mungu na akuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Angalia hapa, neno la Bwana haijatuambia yule mwanamke alikuwa amekaa kwa miaka ngapi, ama Manoa alikuwa amekaa kwa miaka ngapi, lakini neno la Bwana limetuambia hivi, malaika alimshukia yule mwanamke na akamtabiria, na yule mwanamke alishangaa na akapelekea ripoti mume wake na akamwambia maneno hayo, na mume wake bado hakuamini kama malaika anaweza shuka. Wewe umeokoka, unaomba, unasikianga tu story. Wacha nikuambie, malaika akushukie saa hii, malaika akushukie na akutie mimba, atengeneze njia zako na akuwekee security, akuwekee ulinzi. Hautafanywa operation, mtoto hatawekwa nasari, mtoto hatachoka, wala mtoto hataenda haja kubwa kwa tumbo, wala mtoto hatakunywa maji, wala mtoto hatakuwa na sukari, mtoto hatakuwa na magonjwa yeyote, kwa sababu ni mfalme na umemulinda na maombi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu, nimetuma malaika kwako, nimekutumia malaika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Shida ambazo unapitia, Mungu akuondolee. Mwanamke aliambiwa na Mungu, huyo mtoto wembe usimunyoe kabisa na asishikwe na mtu yeyote ule, umutunze sana na maombi mpaka umpeleke kwa kuhani, maana Kuhani ni pasta wako, kuhani ni yule pasta wako. Hapa niko mimi, nina kuhani wangu, mimi nina bishopu wangu. Nikijua niko na mimba, navaa kwenda pale na nikatoe sacrifice. Ukiendelea kusoma hapo chini, Manoa alipoambiwa hii ripoti na mke wake, kuna sadaka ile alienda mbele za Bwana na akatoa, na akataka sana malaika amshukie, lakini neno la Bwana linatuambia malaika hakumshukia, alishukia bado bibi yake. Na kutoka kwa bibi yake Manoa akakuja akaongea na yule malaika. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia mama, wacha kukufa moyo, jitahidi kabisa na ukae katika maombi, na ninajua Mungu Baba atakubariki. Imani yako hiyo hiyo imani tu ndiyo Mungu atakaye itumia na isababishe malaika akushukie, akunenee kwa sababu ya nyumba yako. Mungu atakusungumusia, Mungu atakuongeresha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Endelea tu kusoma, hapo ndipo utakuja kujua Manoa alitoa sadaka ya aina gani na akaenda akaiteketeza, na alipotoa ndivyo yule malaika alienda na hakurudi tena. Ile sadaka ilitolewa na ile dhabihu ilitolewa na Manoa kwa sababu ya mke wake na kwa sababu ya yale maono na kwa sababu ya yule malaika aliyomshukia na ile message mke alipewa. Manoa alitoa sadaka na alipotoa, maandiko inasema moto, moshi ilipanda juu, na ulipopanda juu malaika alipanda na huo moshi na akaenda, akiendanga hakurudi tena. Ninaposoma neno la Bwana limeniambia hakurudi tena, lilienda hivyo. Sasa ile sacrifice ambapo ilitolewa pale ni kumaanisha yule mwanamke wakati atafika mahali alemewe, vita si chache kwake, ashindwe, yule malaika aliyowekewa ile sacrifice na mume wake itamsimamia. Malaika wa sadaka atasimama mbele yake, malaika wa sacrifice atasimama mbele yake. Kwa hivyo mimi nimekuja kukuambia, ukijua kuna baraka ambazo unaenda kusipokea, kuna kazi, kuna ndege naenda kupanda, niende ng'ambo, kuna kazi naenda kuingia, kuna mahali nimepeleka barua, peleka sadaka kwa kuhani wako, peleka sadaka ya kuteketezwa kama Manoa, uweke security. Mungu alimwambia yule mwanamke jihadhari sana na maombi. Na wakati Manoa alivyotaka kujua yule ni nani aliyomshukia mke wake, yule malaika alimshukia Manoa akamwambia, wewe toa sacrifice, toa sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipotoa ile sadaka ilimbaki kumsimamia na ilimbaki kusimama pamoja na malaika kulinda yule mke pamoja na yule mtoto mpaka akuje kuwaokoa wana Israeli kutokana na mikono ya Wafilisti. Kwa hivyo Wafilisti wale ambaye wanayekufuatilia wewe, Mungu na awapige na wasarabatishe kupitia kwa yule mtoto ambaye unaenda kupata kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutumia malaika yule ambaye atakuokoa wewe kutokana na mikono ya Wafilisti, yule ambaye ataokoa mboma yenu, yule ambaye ataokoa dada zako, yule ambaye atakuokoa wewe kutokana na hiyo vita ambapo umepitia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumaini tumebarikiwa pamoja. Mungu awabariki na Mungu awatendee kwa jina la Yesu Kristo. Message hii jaribu sana na kusii ushare kwa watu watano. Na ninajua Mungu atakubariki. Ikiwa wewe ndiwe mara yako ya kwanza kunitazama, subscribe na ushare, na Mungu akubariki, na usipite tafadhali. Umbarikiwe sana. Amina.